Sakari. Yves Junior Kotiama amechezewa rafu naye Francis Oduor, anasema mara ya pili amekomaa naye FIFA wa leo Moti, no doubt. Nafasi nyingine hii hapa kuweza kumtungua Pavel Nzila, analeta ndani ya Abu Doma. Ni yule yule Yves Junior Kotiama, muuaji matata kutoka Ouagadougou, anawapa goli la kwanza mafande Kenya Police. Yves Junior Kotiama ana pause, goli lake la 8 la msimu. Yves Junior Kotiama again anawapa goli la mapema. Alichezewa rafu yeye, ikaletwa naye Abu Domar akajaza kichwa kama mkuki ndani ya kamba zile. Yves Junior Kotiama again anamaliza cross ya Abu Domar, free kick yake Abu Domar na kuwapa goli la kwanza.
Coaches, we came into this match being so hopeful, but it has been unfortunate coming out with a 1-0 loss. What is your take on that, and what's your take on the performance of your boys today?
Since I'm here, we have played 4 teams on the top 5 and only 1 victory. Means that we are reaching our limit. It's a little defeat, 1-0, 1-0, 1-0, 3 times. And we have one Homeboyz 2-0. But it means that when we are reaching the top of Kenya League, we are reaching also our limits. So we need to be really performant and really focus on details to win this type of game.
Are you happy with the changes that you made today? Because you had a lot of changes for the boys. Are you happy? Do you feel like they made an impact?
No, no, no. That's why I sub out some of them. But maybe they haven't understand that I am testing them because the club is reaching for winning the cup. And to win the cup, I need 18 to 20 players really involved and with the mentality that we need in a cup. So the game on the championship, on the league, help us to prepare the cup. So I'm using this game to see all the players, and that's what some of them haven't understood. I am testing them. So if they lose the test, they will not be ready to enter the team inside the cup matches.
Good game. Despite Tusker being known for having a possessive game, you guys have tried to possess this game and coming out with a win today. How do you feel?
First of all, I'd like to thank God. Second, my players. Our strategy worked very well. We knew they are possessing team, and of course we wanted to press high. But at some point I told my boys, let us not go high. We come back a bit because we tried to press and they were coming out. They were coming out always. So we had to come up. We had to do it mid-block. So our pressing, we started from the mid-block and it worked for us. And then second half now, we came in and I told my boys, I think we are playing at home and we really need to be able to keep this ball comfortably. And I think that's what they've done in the second half. We created some chances and I'm happy we've come out with a win.
Yeah, it's a very beautiful win on Easter, and being that you have thanked God, that's a very good thing. So what's your next plan for the next game? How are you going to prepare your team?
I think first of all, as you could see today, we defended very well. Tusker is not an easy side, but I'm happy our tactical discipline was top notch. And yeah, as we are going to our next match, I think we need to create more chances because I feel in today's match, if we had played, we would have played our game in the first half, there would be a different result. Today we started really low, but I'm happy in the second half we picked up, and that point was very important. So going forward, I think we have to go back to the drawing board and try and make sure that we create those chances so that we can score.
Kwake Said Tsuma afanye mambo mingi anapokuwa na mpira. Kwake Abdalla Hassan Abdalla dhidi ya Idrisu Shaibu, naileta nje kwake Wadri Franco Uya Ouya amekosa nafasi ile kuweza kuweka, alipiga nami uzuri William Mwadri kumwachia Franco Uya, kajaribu kuificha mwisho, lakini ilizidi Na kupindukia mpira ukenda nje wake Franco. Lihanda Muzungu kwake Francis Kate, Idrisu Shaibu sasa. Shaibu alitaka kwenda kujaribu mwenyewe Idrisu Shaibu, lakini mpira umekwenda nje ya lango.
Coach, umekuwa better second half but still kupata goli 1 point iko sawa?
I think leo kumekuwa na mabadiliko kidogo kutokana na game ya Ulinzi. Kwa sababu game ya Ulinzi tulicheza vizuri sana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tuka collapse. Leo baada ya kuzungumza kabla ya mechi nilikwambia tunafanyia kazi sana confidence yao, na pia njia yetu ni nyembamba sana, so the right attitude na hizo vitu mbili imekuwepo nao. Sasa hiyo kukuwa tulivu kwa goli, at least tumetengeneza nafasi kadhaa. Nafikiria ilikuwa mechi ambayo tungepata bao. Sasa ni kuendelea kuwahimiza kwa sababu vile nilisema mwanzo, barabara yetu ni nyembamba na lazima tukue na the right attitude. Naweza kusema tumepata point moja, tumepoteza point mbili.
Barabara nyembamba inapitika lakini.
Ndio maana hiyo sasa, barabara ikiwa nyembamba, ukiwa na the right attitude utapita, utatafuta njia, unaweza kujishikilia, ukaweka mguu huku, ukajishikilia, ukatambaa, ukaenda. So ndio uweze kukuwa creative, lazima ukuwe na right attitude. But natumainia kwamba nafasi zinazidi kukua nyembamba, lakini bado kuna nafasi, na sasa unajua tunategemea wenzetu nao wamecheza vipi. Ingekuwa muhimu leo tungepata, lakini nadhani tulikuwa na nafasi kubwa sana leo, kubwa sana. Jambo ambalo limenifurahisha ni kwamba tangu tufike kumekuwa na at least mabadiliko sasa. But hiyo mabadiliko haijatosha. So bado tunazidi kuweka imani that tutaipata right kabla wakati hujasonga sana. Yep.
Asante, nikutakie uvuke hiyo barabara nyembamba.
Asante, asante sana, nashukuru.
Coach, ilionekana kuwa game ambayo imekuwa locked sana.
Naweza sema kwanza nashukuru Mungu kwa hiyo point moja. Nadhani pia nashukuru Mungu kwa kutoka uwanjani na wachezaji wote wakiwa na afya yao, kwa sababu injuries pia imekuwa ni worrying. Lakini kubwa zaidi ni hiyo clean sheet. Nadhani tulikuwa better side first half, wamekuwa better side second half. Wote hatukutumia nafasi zetu katika kipindi cha kwanza, ilikuwa ni sisi, kipindi cha pili imekuwa ni wao. But pia naweza kusema kwamba nimefurahishwa na jambo lingine ni kwamba yule kijana Baraka Rogers under 21 debut yake ya kwanza amekeep clean sheet, good defending, so hiyo ni asset kwa team. So hizo ndio vitu mbili ambazo tunaweza toka nazo tukafikiria mchezo unaokuja, but maybe imekuwa ni hard luck to both sides, but one point na pia na clean sheet, we carry it from there.
You carry it from there. Awali tukizungumza ulinielezea tatizo la kuconvert chances na second half ulifanya front line yote subs but still haikujipa. But so umesema kwamba ni kitu cha kuwork on.
Na nadhani tumekuwa tukifanyia kazi na kama tungepata mabao maybe hapa bao moja katika kipindi cha kwanza then ingekuwa ni vizuri. Pia naweza sema kwamba nimejaribu hiyo front line yote ipumzike ili nyingine pia ije, kwa sababu hizi mechi 7 ambazo zimebaki lazima kila mchezaji awe na tayari kucheza. So nimeangalia nikaona ni vyema pia legs tuone zapata nini. Depth yetu kwa timu kwa kweli sasa hivi ni tatizo kidogo. Wachezaji wengi wako majeruhi, wengine tumewaacha kwa sababu ya ugonjwa, injuries ambazo zilipatikana this week wakina Msaga. So nadhani imekuwa ni vizuri pia wengine pia wakuwe tayari katika mchezo yote ambayo inaweza kuja. So to me ambao wameingia pia they have tried their best. Nadhani it what a pick from there. So I think imekuwa ni positive mean result, positive game. So nadhani tuna pick from there too. Yeah.
Safari njema bwana, ukirudi nyumbani.
Asante.